Ajabu sana, shetani naye hujigeuza. Je, si zaidi watumishi wake? Kumbe watumishi huwa wanakuwa zaidi kuliko baba yao. Naona si zaidi sana watumishi wake nao hujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Kumbe kuna watu wengi wanaweza kuwa wamewaendea watumishi wakidhani wameendea watumishi wa haki, kumbe sio wa haki. Unamwendea mtu, jamani, umwendee mchungaji yule, kamsaidie nabii yule, mtume yule, nani yule, lakini kumbe sio wa haki. Naona shetani amejigeuza na watumishi wake wameingia duniani. Shetani akiwa duniani amejifanya malaika wa nuru ndani ya kanisa hilo, na watumishi wake naye amejigeuza, amejifanya mtumishi wa haki, kumbe sio. Sasa nani anakwenda kupata madhara? Anayekwenda kupata madhara ni huyu mtu wa Mungu asiyekuwa na maarifa, ambaye ameamini akiwa hana maarifa. Amen, amen. Ameokoka, anaendelea mbele akiwa hana maarifa. Na ndio maana kuomba bila maarifa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu, kwa sababu hautaona majibu. Biblia inatuweka wazi kwamba tukiomba vibaya hatuwezi kujibiwa. Hawana kitu kwa sababu hawaombi, na wengine wakiomba wanaomba vibaya, hata hawawezi kupata yale wanayoyaomba. Kwa hiyo inatupasa kuwa waangalifu sana kwenye maneno yetu na kwenye maisha yetu ya rohoni ya kila siku, ambavyo Mungu atusaidie kuweza kwenda mbele katika maisha ya kila siku kwa jina la Yesu. Kama unampenda Bwana sema amen.